Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
E bwana, kuelekea msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika, tumeona pia Yanga wakipangwa dhidi ya Wiliete Benguela kutoka kule Angola. Bwana, kikosi cha klabu ya Yanga kimeendelea kujifua vilivyo kukabiliana na michezo nayo wakabili ikiwemo michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na huo mchezo wa klabu bingwa barani Afrika hatua ya awali ambapo Yanga wataanzia kule Angola. Sasa bwana, Yanga wamecheza mchezo wa mazoezi, unaweza ukasema hivyo, mchezo wa kirafiki, lakini pia tunafahamu kwamba Yanga wanajiandaa na mchezo wa kirafiki mkubwa kabisa, mchezo dhidi ya Rayon Sports ya kule Rwanda, mchezo ambao itakuwa ni sherehe ya Rayon Sports. Sasa Yanga tunafahamu kwamba tarehe 15 Yanga watakuwa na kipiga kule Rwanda. Kwa hiyo wanaendelea kujifua pia kuelekea kwenye mchezo huo. Sasa leo Yanga bwana wamecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Yanga Under 20, Yanga Youth bwana kwenye uwanja wa KMC Complex. Sasa bwana, matokeo ya mchezo huo ni kwamba Yanga wameibuka na ushindi wa magoli 4-0. Moja kati ya mchezo ambao inasemekana ni mchezo ambao ulikuwa mzuri na ni mchezo ambao ulikuwa ukimwonyesha pengine Folz Romain, kocha wa klabu ya Yanga, kuona ni kwa namna gani kikosi chake kimeendelea kuiva. Sasa bwana, kwenye mchezo huu ambao umemalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa magoli 4-0, kwa maana ya Yanga kubwa, yani Yanga ya wakubwa ndio ambayo imeifunga Yanga under 20 magoli 4-0. Sasa magoli ya klabu ya Yanga bwana yalifungwa na Lassine Kouma, kiungo mshambuliaji ambaye amesajiliwa kutoka ndani ya klabu ya Stade Malien ya kule nchini Mali. Ni moja kati ya wachezaji ambao walizifumania nyavu. Lakini mchezaji mwingine ambaye aliingia wavuni ni pamoja na Offen Chikola, moja kati ya viungo pia washambuliaji ambao ni usajili mpya kwenye dirisha kubwa hili la usajili, akitokea ndani ya klabu ya Tabora United. Ni moja pia kati ya wachezaji ambao waliingia kambani kwenye mchezo huo. Mchezaji mwingine ambaye alifunga ni Celestine ECUA, mshambuliaji ambaye amesajiliwa kutoka ndani ya klabu ya Zoman FC ya kule Ivory Coast, MVP wa ligi ya Ivory Coast. Bwana akicheza ndani ya klabu ya ASEC Mimosas kwa mkopo akitokea ndani ya klabu ya Zoman FC. Bwana ni moja kati ya wachezaji ambao wamezifumania nyavu pia kwenye mchezo huo wa ushindi wa magoli 4. Lakini mwingine ambaye aliingia kambani na kukamilisha idadi ya magoli 4 ni Andy Bobwa Boyeli, mshambuliaji mpya aliyesajiliwa ndani ya klabu ya Yanga akitokea ndani ya klabu ya Sekhukhune United ya kule nchini Afrika Kusini. Kwa hiyo senior team imeibuka na ushindi wa magoli 4-0, na tumemsikia kile ambacho amekizungumza msemaji wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe kwamba ulikuwa ni mchezo wa mazoezi, mchezo wa kukitazama kikosi kilivyo, mchezo wa fitness, mchezo wa kumuonyesha kocha nani ni nani, pengine ambao anaweza akawa anaanza kuwatumia kwenye ile first 11, kama ambavyo nimekujuza kwamba Yanga wanakabiliwa na mchezo wa kirafiki dhidi ya Rayon Sports ambao utapigwa tarehe 15 mwezi huu kule Rwanda, na tayari safari imeshakwisha kupangwa. Meneja wa kitengo cha habari ndani ya klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe ametanabaisha hayo na akazungumza kwamba ni kwa namna gani wataondoka kwa makundi, na kundi la kwanza litaondoka tarehe 12, yeye mwenyewe pia akiwemo kuelekea kwenye mchezo huo, lakini pia akitoa rai kwa mashabiki wa mikoa mbalimbali Mwanza, Kigoma, Bukoba, wale ambao wako karibu na Rwanda kuanza safari. Lakini pia akatoa rai pia kwa mashabiki ambao ni wa klabu ya Yanga ambao wako kule nchini Rwanda kuendelea na shamra shamra kwa ajili ya kuipokea timu yao. Kwa hiyo mchezo huo bwana ni moja kati ya michezo ambayo pengine ilikuwa ikijaribu pengine kuangalia ni kwa namna gani kikosi cha Yanga kimeendelea kuimarika. Tumeona wachezaji mbalimbali ambao wamecheza mchezo huo, Prince Dube, Musa Bala Conte ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamekipiga. Offen Chikola mfungaji wa moja kati ya magoli ambao amefungwa, lakini pia tumemwona Dennis Nkane The Wonder Kids, yeye pia alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamecheza mchezo huo. Mohamed Doumbia kiungo, unaweza kusema kiungo hatari kama ambavyo ameendelea kutajwa na afisa habari wa klabu ya Yanga kwamba ni moja kati ya wachezaji hatari sana ndani ya kikosi hicho. Lakini pia Maxi Mpia Nzengeli ni moja kati ya wachezaji ambao wamecheza. Lassine Kouma, moja kati ya wafungaji kwenye mchezo huo, pia alicheza kwenye mchezo huo. Kibwana Shomari alikuwa ni moja kati ya wachezaji pia ambao wamecheza mchezo huo wa kirafiki ama mchezo wa mazoezi. Duke Abuya moja kati ya wachezaji ambao wameendelea kuwa na kiwango bora zaidi kwa msimu uliopita, naye pia ni moja kati ya wachezaji ambao walicheza mchezo huo. Kwa hiyo ni mchezo ambao ulikuwa ni wa maandalizi kwenye michezo hiyo kama ambavyo nimekujuza tayari. Pia draw ya CAF kwenye ile michezo ya awali imeshakwisha kutoka na Yanga watakipiga dhidi ya Oriente Benguela kutoka kule Angola. Mchezo wa kwanza ukipigwa tarehe kati ya tarehe 19 na 21, Yanga akisafiri kuelekea kule Angola, na mchezo wa pili utapigwa kati ya tarehe 26 na 28 hapa Tanzania, mchezo wa marejeano. Kwa hiyo iko hivyo, lakini kubwa zaidi ni maandalizi kuelekea kwenye michezo hiyo ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu mpya. Kwa hiyo ni maandalizi hayo kuelekea kwenye mchezo. Kwa hiyo Yanga wamejipima nguvu na kikosi hicho B, unaweza ukasema hicho hivyo, kikosi cha under 20 ambapo Yanga wameibuka na ushindi wa magoli 4, magoli yakifungwa na maingizo mapya kama ambavyo tumeshuhudia Offen Chikola, Andy Bobo Boyeli, Lassine Kouma pamoja na Celestine ECUA. Kwa hiyo wote unaweza kuona kwamba magoli yote yamefungwa na maingizo mapya, kwa maana unaweza ukasema pengine ni kama usajili unaanza kulipa, licha kuwa amecheza na timu yao ama timu B, lakini unaona kwamba kufunga kwao kunaonyesha kabisa kwamba pengine huenda mambo mazuri yanakuja ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo ni moja kati ya story ambayo nimeona nikusogezee kuhusiana na mchezo huo wa kirafiki ambao umepigwa kwenye uwanja wa KMC Complex pale Dar es Salaam, Yanga wakiibuka na ushindi wa magoli 4, yani Yanga kubwa, senior team wakiibuka na ushindi wa magoli 4 dhidi ya Yanga under 20, yani Yanga Youth, Yanga vijana, wakikubali kichapo kutoka kwa wakubwa. Ni moja kati ya matokeo ambayo pengine tuliyatarajia kwa sababu ya ukubwa. Yani hata ukisikia Yanga kubwa na Yanga ndogo unaona kabisa kwamba wakubwa wana deserve kushinda, lakini kubwa zaidi ni aina ya wafungaji ambao wamefunga magoli hayo, ambao ni wachezaji wa kigeni, wachezaji ambao ni maingizo mapya, usajili mpya ambao umefanyika ndani ya klabu ya Yanga ndio ambao wamehusika kwenye hayo magoli. Celestine ECUA.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.